Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Na sasa hivi taarifa ya tanzia ni kuhusu kifo cha mwanamuziki Betty Bayo. Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla imepoteza mwanamuziki mashuhuri sana. Naweza nikasema industry ya muziki wa Injili imepoteza mwanamuziki mkubwa mzuri wa kipindi chote. Namzungumzia Betty Bayo ambaye pia ni au alikuwa mama watoto wa Pastor Kanyari, kwa sababu kuna kipindi walikuwa pamoja. Kwa hiyo usikuwe na wasiwasi hapa, kupitia recap ya Betty nitajaribu kuangalia baadhi ya vitu ambavyo wengi labda hawakuwa wanafahamu. Nina uhakika wengi wenu bana mlikuwa mnafahamu tu miziki yake, ngoma zake hizo za Injili, lakini maisha yake mengine hamkuwa mnafuatilia. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Hakikisha una like the video, kwa wageni hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kitu cha kwanza ambacho nataka kujua ni kwamba Betty alijulikana zaidi baada ya kuanza maisha na Victor Kanyari ambaye ni mhubiri pastor, and alisimulia mwenyewe kawa anasema kwamba wiki 3 tu baada ya kukutana naye yule Kanyari, walianza kuishi and hapo hapo kwa kuishi, unajua tena mahusiano, akawa amepata ujauzito pole pole kidogo kidogo, si ndio? And vitu vikawa vinapangwa, njoo tuishi na mambo kama hayo. And baadaye akasema kwenye mahusiano yake na Kanyari alipitia mambo mengi sana ikiwemo depression, lakini pia vile vile na high blood pressure, na haya yote alikuwa anayazungumza kupitia interviews ambazo alikuwa anafanya. Lakini pia Betty ashai kuzungumzia swala la bleaching. Yeah, yeye mwenyewe ashai kukiri kwamba jamani, mimi kuna kipindi nishai kubadilisha rangi kwa ajili ya ku please mwanaume, mnipata eh? Alafu baadaye naye mambo ndo hivyo yakaisha. Lakini pia vile vile kwenye interviews ambazo zimepita, kuna mambo mengi ambayo pia yalikuwa yanahusu mwanaume wake wa kipindi kile, Kanyari. And Kanyari sehemu ambapo sasa vitu vilikuwa vinamwendea vibaya Betty ni wakati mambo yalivuja huku nje kwamba kulikuwa na fake miracles, and kipindi kile you can imagine, wewe ni mwanamuziki wa Injili then unaambiwa unajua bwanako ni mwizi, anaibia watu na mambo kama hayo. So kile kipindi ambacho Kanyari alikuwa na trend sana. So baadaye Betty alifocus na maisha yake, ukuaji wake, au tunasema own growth, and alifanya vitu vingine kando na muziki, kwa sababu aliandika kitabu, ikawa amefanya na movie ya kuonyesha bwana alikotoka, kwa ajili tu ya kushare testimony yake, mnipata. So yeah, so tunaweza kusema walipatana na Kanyari, lakini baadaye nadhani mwaka 2015, 2015, ile relationship ikawa tena imeisha. So Betty naye akawa single mother kwa kipindi fulani, akawa na raise pia watoto wake, akawa na focus kwenye career yake, personal healing, na maisha yakawa yanafanya nini, yanaendelea. Lakini pia yeye kitu kimoja ambacho nilipenda ni kujitokeza na kuzungumza wazi bila kuogopa maisha yake ambayo alikuwa anapitia, and wengi naamini pia walijifunza kwenye zile struggles ambazo yeye alikuwa anasimulia au ambazo pia na yeye alikuwa anafanya nini, alikuwa anapitia. Lakini unajua alifanya sana kazi ya kujitoa, I mean ya kujitolea, and his kazi alikuwa anazifanya kusaidia watu masingle mother ambao pia walikuwa wanapitia muda mgumu, and Betty kwa hiyo alifanya vizuri sana. Lakini mengine ni kwamba Betty baadaye sasa alipata mtu mwingine. Alipata mtu mwingine, mapenzi yakawa ya moto sana, and jamaa alikuwa anaitwa not alikuwa anaitwa Tash. Yeah, na ina traditional Kikuyu ceremony. Bas baada ya kuachana na Victor Kanyari mambo yakaenda hivyo vizuri, and Kanyari pia tumekuwa tukimuona na watoto.
Ya Kanyari mwenyewe nadhani ashai kufanyiwa mahojiano, interview, ikawa anasema mimi niko sawa na watoto wangu, nawaangalia na walipia school fee, kila kitu kiko sawa. So yeah, so kufikia hapo naweza nikasema Betty na yeye pia kwa safari yake amepitia moja mbili tatu, lakini pia niseme kumekuwa na issues Betty kwa mgonjwa and kwa kitu ambacho kinazungumzwa sana ni swala la saratani ama ukipenda kansa, and hayo ni maneno ambayo yanazungumziwa. Unajua tena kwenye maisha yetu ya mitandao ya kijamii vitu vingi tu waga vinasemwa, and alikuwa mgonjwa amepambana, but again familia ndio inaweza ikathibitisha hiyo. Sisi huku labda tunaweza kusema madai tu, lakini watu kama close family members ndio wanaweza wakatuambia kwamba okay, what really happened na vitu kama hivyo. Kwa kipindi kirefu naweza nikasema kwa muda fulani hatujamuona sana vile Betty Bayo akiwa active kwenye muziki. Unajua muziki pia, muziki ni akili ndugu yangu. Kuna muda akili unaweza ukachoka au unaweza ukawa unapitia muda fulani ukawa unayumba yumba sana, yani huwezi ukafocus hata kwenye studio, huwezi ukaimba, huwezi ukafanya nini. Yani muziki ni mzigo, muziki ni mzigo na ni kazi nyingine, yani huwaga sio rahisi. Lazima ukae chini, lazima ufikirie utapromote vipi, utafanya show vipi. Kwa hiyo hali yako ya afya ikiwa sio nzuri, inaweza ikawa vigumu sana mtazamaji wangu. So RIP Betty. And kwa kipindi hiki bwana, kwa niaba ya team Double Updates naweza nikasema pole. Tunajua mengi yatafuata, mengi yatazungumzwa, na kama kutatokea taarifa yoyote kuhusu kifo chake, mimi niko hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kuhakikisha kwamba na wewe unapata details za kutosha mtazamaji wangu. Lakini kwa sasa hivi wacha tuendelee kufuatilia kutoka kwa wanafamilia. Najua mengi yanazungumzwa sana, but wacha tusubiri ya familia kama kuna report watatupa, but most of the time unakutaga watu wa ndani ndio wanajuaga kilichotokea, and mara nyingi wengine wanachagua kutoizungumzia kabisa kabisa kabisa. So wengi huwaga wana, hawataki mambo mengi, wanataka iwe ni kitu private kidogo, ni secret, inakuwa secret, hakuna watu ambao wanaizungumzia. Hebu let me see if Kanyari amefanya nani, ameandika kitu labda. Yeah, tayari ameandika. Naingia tu hivi kwenye ukurasa wangu wa Facebook na naona ameandika hapa kwamba it hurts in ways I can't explain. You left before I could say everything I needed to. I still see you in every laugh our children give, in every little habit that reminds me of you. We had our moments, both the fire and the calm. But through it all, your family, I'll carry your memory, your love, and your spirit forever. Rest easy. You'll always be missed. Huyo sasa ni huyo ni sasa ndo Pastor Kanyari. Yes, nimekwambia kuna kipindi alikuwa mama, okay, bado hata kama ndo hivyo amefariki, bado atakuwa mama watoto wake, si ndio? Yeah. So RIP Betty Bayo. Hakuna kitu kingine kinaweza ikafanyika, mipango ya Mungu muda mwingine ndo yanaenda hivyo. Sasa yeah, so si okay, najua kuna wasanii tofauti tofauti ambao watakuwa wanaweka labda rambirambi zao kwenye mitandao yao ya kijamii. Najua kuna wengine watahudhuria mazishi na mambo kama hayo, so wacha tusubiri tuone kitu kipi kitatokea. Ni maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, au kitu kipi chochote ambacho unafikiria unakumbuka kutoka kwa Betty Bayo. Naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia nikurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.